Mlileta zamani sana, na hamkuyaleta tu kwamba labda ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya wananchi hasa wa jimbo la Tumbe, lakini mkaweza kuvumilia katika kipindi chote ambacho ni takribani mwaka mmoja sasa mpaka leo tukaweza kukabidhi hichi kifaa. Kwa hiyo tunakupongezeni sana na tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie muwe wingi wa subira kama mlivyosubiria hili. Lakini sambamba na hilo, tumekuja kukabidhi hichi kifaa chetu cha UPS kwa ajili ya tuseme kuweka akiba ya umeme na kukontroli umeme uwe wa uhakika zaidi, ili wananchi wapate tiba bora na yenye uhakika. Kwa hiyo hili ndio lengo letu hasa la ujio wetu wa leo. Lakini niwaombe nyinyi ni wataalamu, serikali ya Dr. Mwinyi imewaamini, na sisi wananchi akishawaamini rais wetu, na sisi huwa hatuna budi tunawaamini. Sasa hivi Tumbe imevuma kupitia huduma hii ya ultrasound. Vituo vya afya vilikuwepo vingi na zamani, lakini huduma hii imetutangazia Tumbe na wananchi wetu wameondokana na ile changamoto ya kwenda mbali na jimbo hili kutafuta huduma hii, maana ni muhimu hasa kwa kina mama. Kwa hiyo kifaa tukihifadhi vizuri, tukitunze na huduma ipatikane iliyo bora. Niwaombe, afya za wananchi hasa wa jimbo la Tumbe inawategemea nyinyi. Mjitahidi sana na Mwenyezi Mungu atawasaidia, na kifaa hichi mkilinde ili lile lengo lililokusudiwa lipatikane. Viongozi wetu hawalali usiku mchana, na sisi kama si wao tusingefikia hapa. Wanakwenda mbio kuona kwamba afya za wananchi zimeimarika. Basi tujitahidi kuwasaidia kwa vitendo, na sisi viongozi wa chini yao tuko pamoja nanyi, na msichoke pale mnapoona kuna changamoto yoyote. Sisi tupo, tuandikieni, tuiteni, tutakuja tukae tuzungumze kama tulivyofanya kwenye hilo. Baada ya hayo niseme tu kuanzia leo tumekabidhi rasmi hichi kifaa kwa ajili ya